Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie maono ya Enoki sehemu ya saba. Sehemu ya saba anasema Zaruba na uokoaji wa Noa, ama ni Zoruba na uokoaji wa Noa. Na mmoja wa wale wanne akaenda kwa ng'ombe huyo mweupe akamwambia kwa siri bila kuogopa, alizaliwa ng'ombe akawa mtu, akajijengea chombo kikubwa akakaa juu yake, na ng'ombe tatu zilikaa pamoja naye katika chombo hicho na zimefunikwa. Na tena nimeinua macho yangu kuelekea mbinguni na kuona paa la juu na maji mito saba juu yake, na mito hiyo iligeuka na maji mengi ndani ya mviringo. Nikaona tena na tazama, chemichemi zimefunguliwa juu ya uso wa kifunguni hicho kikubwa, na maji yakaanza kuinuka na kuinuka juu ya uso, na nikaona kuwa karibu mpaka uso wote ulifunikwa na maji. Hapa akisimulia habari ya gharika. Na maji, giza na ukungu viliongezeka juu yake, na nilipoangalia urefu wa maji hayo, maji yameongezeka juu ya urefu wa eneo hilo, na ilikuwa ikisonga juu ya eneo hilo, na limesimama juu ya dunia. Na wanyama wote wa jumba hilo walikusanyika mpaka nikaona jinsi walivyozama na kuumwa na kupotea katika maji hayo. Hapa akisema sasa, baada ya kuona gharika ama safina ikielea, aliona wanyama wengi wakifa pamoja na watu, lakini chombo hicho kilipanda juu ya maji hayo. Hapa akizungumzia safina kwamba ilipanda juu, lakini wakati ng'ombe, tembo na ngamia na punda zilipokwenda chini ya maji wote, ili nisiweze kuwaona tena, na hawakuweza kukimbia, lakini waliangamia na wakaingia ndani ya kina kirefu cha maji. Hapa alisema baada sasa, yeye inaonekana Enoki hapa kwa tafsiri ni kwamba alishuhudia mambo haya akiwa huko juu kwa Mwenyezi Mungu, akiwa juu akiona dunia ikiangamizwa, gharika ikielea juu, lakini ng'ombe, punda na kadhalika na watu wakizama chini ya kina kirefu cha maji wakipotea. Hapa kwa maana hiyo Enoki alishuhudia akiwa juu huko akiwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Anaendelea kwa kusema, na tena nikaona katika maono mpaka maji hayo yaliondolewa kwenye dari hiyo ya juu, na machafu ya dunia yalikuwa yamepigwa na zile zimefunguliwa. Hapa aliona tena maji jinsi yalivyokaushwa ulimwenguni na uchafu wote uliondolewa. Kisha maji yakaanza kukimbia ndani ya hayo mpaka dunia ikaonekana, lakini chombo hicho kilikaa duniani na giza lilistafu na mwanga ulionekana. Inaonekana hapa gharika, baada ya Mungu kulileta gharika, alileta na giza, kwa maana gharika lilitokea kipindi ambapo kulikuwa na giza kali. Hapa Enoki anasema kisha maji yakaanza kukimbia ndani ya hayo mpaka dunia ikaonekana, lakini chombo hicho kilikaa duniani na giza lilistafu na mwanga ulionekana. Inaonekana sasa baada ya gharika kuisha, giza likaisha, mwanga ukaonekana. Enoki anamalizia kwa kusema, lakini ng'ombe huyo mweupe aliyekuwa mtu alitoka katika chombo hicho, na wale ng'ombe watatu pamoja naye, na mmoja wa wale watatu ilikuwa nyeupe kama vile ng'ombe, na mmoja wao alikuwa nyekundu kama damu, na mweusi mmoja ng'ombe nyeupe aliondoka. Hapa Enoki anazungumzia habari za gharika. Hiki ni kitabu cha Enoki, maono ya Enoki sehemu ya saba. Kumbuka tumeanza sehemu ya kwanza mpaka sasa tupo sehemu ya saba, maono ya Enoki. Kwenye kitabu cha Enoki kuna mambo mengi sana, lakini hii ni sehemu ya maono ya Enoki ambapo anasema zoruba na uokoaji wa Noa. Sehemu ya 8 kunani? Usikose kutufuatilia.